Samahani kwa kukukatisha safari yako shemeji. Kwa nini unamnyanyasa sana Nancy? Kwani ulilazimishwa kuwa naye? Hivi unahisi kama ungefanyiwa wewe ungejisikia vizuri? Yaani kwa nini kila siku amekuwa tu mtu wa vilio yeye? Ha? Basi hata yeye hujua kuwa anaumia.
Wewe nani kakwambia kama Nancy anateseka?
Shemeji, mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. 'Cause I know everything. So, hauna cha kuniambia. Juzi nimekuja nimekaa hapa mpaka usiku. Hujarudi, na ulivyorudi ulitaka kumpiga Nancy bila hata aibu. Kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Umekaa zako nyumbani, Nancy katoka bila hata kukuaga, alafu akarudi usiku. Ungemfanya nini? Sina kuuliza. Shemeji, usimpe mwenzio adhabu ya kuua ingali kwamba hajawahi kupiga hata mnyusi.
Hayo yote kakwambia Nancy, si ndio?
Shemeji, mimi sipo hapa kuthibitisha hilo. Sasa naomba kuanzia leo hiyo tabia ife. La sivyo, utakuja kuniona mbaya. Sipendi kuona rafiki yangu anakonda kwa ajili ya manyanyaso yako.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sio utalifanyia kazi. Naomba uyafanyie kazi.
Haya, baadaye shemeji yangu.
Haya sawa, safari njema. Uwahi kurudi, sio unamweka shogangu roho juu. Nancy! We Nancy! Upo umelala?
Hamna shoga yangu, ehe, kikao kimeendaje? Maana sio kwa kichambo kile.
Mimi wala sijamkawiza. Kwa nini nakutese shoga yangu? Atachagua yeye kumeza au kutema. Nishampa vidonge vyake.
Basi hapo akirudi atakuja kunisema hatari.
He? Kumbe ndo maana anakutesa. Anakusema kisa nini? Habari ya kumnenepesha shetani kiti anakonda, mi siwezi mwenzangu. Mdomo wangu asili ya bahari. Uchafu si mahala pake.
Ila asante shoga yangu, maana sio kwa mineno ile.
Wewe endelea kukaa hivyo hivyo, akufanye punching bag. Basi sawa. Mimi naondoka shoga yangu. Kilichonileta nimeshakikamilisha.
Karibu shoga yangu.
Haya.
Mimi ngoja tukusindikize nyumba tu.
So tena uko kwa mvivu. Haya, kwa heri.
Haya, karibu. Bye.
Shemeji, mbona upo hapa?
Ah, kuna mtu mmoja aliniambia anakuja, kwa hiyo namsubiria hapa.
Sawa basi, mimi ndo nilikuwa naenda zangu home.
Ah, shemeji. Samahani kidogo. Samahani shemeji. Nadhani ungenipatia namba yako ili kama kutatokea tatizo lolote niweze kukujulisha.
Oh. Basi sawa, hamna shida.
Nimejifia, baby, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Laisse-moi te dire, loin de toi, je n'arrive plus. Oh mahaba yamenishika sana mimi. Oh mahaba yameniua sana mimi. Oh mahaba.
Habari yako Nancy?
Sijaziandika.
Ni sawa, lakini Nancy, mimi nimekuja hapa kukumbusha kwamba jinsi gani mimi nakupenda. Kiukweli nimezunguka mahala pote huko, lakini sijapata wa mfano wako.
Kwa hiyo
Nancy, tafadhali naomba uniruhusu niwe wako. Hakika ya moyoni mwako maradhi nitakutibu. Tafadhali naomba nikubalie niwe wako. Mimi nakupenda sana ujue, na kama nikiwa na wewe na kweli nitajituma zaidi ya yule mbwa wa polisi.
Sorry, nishakwambia sina muda wa kusikiliza hizo ngonjera zako. Alafu mimi nishakwambia mimi sio type yako, unapoteza muda wako tu. Haya, una lingine? Kama unaondoka. Nimekwambia ondoka, ondoka.
Halo? Eh, Njaka. Hebu njoo nyumbani mara moja, kuna emergency. Ah, sawa.
All for me, for you, my love. Oh, for you, my love.
Karibu. Ha.
Vipi kaka?
Safi, habari.
Kwema.
Kwema. Karibu.
Vipi kaka, kuna mpya gani tena?
Nafikiri nipo sahihi.
Unazungumzia kuhusu nini kaka?
Ni kuhusu yule mwanamke ambaye nilikwambia ile siku. Unakumbuka ile siku ambapo ulinipigia simu na baada ya kutoka kwenye ile mission kaja nyumbani hapa, kuna jambo tukawa tunalizungumzia na nikamwambia kwamba sijalimaliza. Nilikutana na mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alinikumbusha mbali sana.
Mambo vipi Nancy? Sawa. Basi mimi naomba nisamehe kwa kupotezea muda wako. Najua nimekupotezea muda, ila mimi wimbo wangu ni ule ule tu. Nancy, mimi nakupenda sana mwenzio, na kama unavyosema kwamba mimi siwezi nikakuhudumia sijui nini na mambo mengi ambayo unazungumzia, mimi nikutoe hofu tu. Ah, mbona yatapatikana, yatapatikana tu. Mimi nachokiomba kwako nipate hata nusu saa tu ndani ya moyo wako, ili nipate kuonja ladha ya mapenzi yako.
Hivi Suraj, huwaga unasikiaga mchana au usiku? Hmm? Kumbe kichwa chako kizito eh? Au unataka nitumie kiungo gani ndio unielewe?
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja Nancy, maisha huwa yanabadilika, na mimi nilikuwa naomba yaani japo nianzie hata benchi tu, mimi nipo tayari kukaa sabu, na nitakapoimarika kifedha, basi nitaanza kwenye kikosi chako cha kwanza, ili yote tu niwe na wewe.
Nimezama katikati ya mapenzi, sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia. Baby, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Laisse-moi te dire, loin de toi, je n'arrive plus. Oh mahaba yamenishika sana mimi, oh mahaba yameniua sana mimi, oh mahaba yamenishika sana mimi, oh mapenzi yananiua sana. I love you, nakupenda, je t'aime. Kwake nishazama, yekazama kwangu, maadui musubiri, mukichoka mula.
Ndivyo ilivyokuwa kaka. Kiukweli yule mwanamke nilikuwa nampenda sana, na ilifikia mpaka hatua nikambatiza jina moja hivi, mwanamke mmoja wa Kifaransa ambaye alikuwa na shepu moja matata sana, nikambatiza jina la BABRA, ila changamoto ya kipesa ndio ikafanya nikawa mbali naye. Sasa sijajua unanisaidiaje ndugu yangu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini mimi hata sijui nikusaidia nini, maana hata wewe binti wenyewe simjui, maana sijawahi kumuona.
Basi poa,
Basi sawa kaka, haina shida, punguza stress.
kwa baadaye. Haya, poa.
Sauda, njoo basi mtoto mzuri. Njoo.
Ah, leo naona unanisaidia saidia kazi hapo, nimeipenda hiyo, ila tuachane na hayo. Hivi wewe Sauda, unafikiria nini kwenye akili yako kuhusu mimi? Au sijui nije nichukue chaki nikuandikie ubaoni ukanielewa?
Unaongea kuhusu nini? Mbona mimi sikuelewi?
Nakupenda Sauda. Hongera kwa kuteka moyo wangu. Karibu kwenye bahari ya huba uogelee mahaba.
Katikati ya mapenzi sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia. Baby, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Laisse-moi te dire, loin de toi je n'arrive plus. Oh mahaba yamenishika sana mimi, oh mahaba yameniua sana mimi, oh mahaba yamenishika sana mimi, oh mapenzi yananiua sana.
Kitu ipo sawa?
Kila kitu kipo sawa, nimekagua na nimejihakikishia kabisa mzigo uko vizuri.
Sasa wewe nipatie huo mzigo, alafu wewe rudi home. Na kuhusu ule mzigo wako utapata hivi karibuni, na ukirudi nyumbani usionyeshe chochote kwamba kuna kitu kinaendelea. Kuhusu mzigo wako utaupata hivi karibuni.
Sawa sawa, ila angalizo.
Habari.
Safi, nani wewe?
Mimi shemeji yako naitwa Jafu.
Oh, okay, niambie.
Safi, uko nyumbani?
Ndio, niko nyumbani.
Okay. Naomba unipe location niweze kufika nyumbani kwako.
Oh. Aya, sawa, nakutumia location.
Tukaitiana zesheni tena kwa mazingira uhakika, kumbe mabonye tazinguana bwana.
Usijali, kuwa na amani. Basi mimi nitakutafuta hapo, tutaongea.
Sawa, tunaheshimiana sana.
Hapo.
Hello? Eh, umefika? Aya, poa, nakuja. Karibu.
Oh, asante sana. Ase, kumbe unakaa mbali sana eh?
Ndio shemeji, huku ndo ninapojifichaga nikitoka mihangaiko yangu.
Hapana, ujifichi bali unaishi huku. Ona pakupoa tu.
Haya, tuachane nayo. Vipi udugu wangu, uko mzima?
Yeah, anaendelea vizuri.
Mbona kama umekasirika mimi kukuuliza kuhusu shoga yako? Mmegombana tena? Niambie. Kafanya nini tena? Usiniambie Nancy ndo kasababisha.
Hapana shemeji, ila naomba uniwie radhi kwa yale nitakayokueleza, maana nimetumia muda wangu mwingi sana kukuchunguza wewe vizuri na nikagundua Nancy nimefanya haraka sana kuishi naye, japo siwezi kutoka nje ya mapenzi yake tena, ila naweza nikapata faraja ya moyo wangu sehemu nyingine.
Unamaanisha kuwa mpendi tena Nancy? Au mimi ndo sijakuelewa?
Hapana shemeji, sio kama simpendi. Ninachomaanisha kwamba mimi na Nancy hatuwezi tukaruka pamoja.
Wewe umechanganyikiwa eh? Hivi unakisikia unachokiongea? Inaonekana huko ulipotoka kuna sehemu umepita ukaonja pembe kidogo. Juzi tu tumetoka kuongea, tukaelewana vizuri tu na ukaniahidi utayafanyia kazi. Hayo ndo majibu wenyewe, si ndio? Sina kuuliza wewe.
No shemeji, usipaniki. Mbona bado sijasema kilichonileta?
Sio hujasema kilichokuleta. Nimekuuliza. Hayo ndo majibu uliokuja nayo?
Ni sawa, lakini mimi sijaja kwa ajili ya hilo.
Haya, una jambo gani jingine ambalo naweza kukusikiliza?
Kama nilivyokuambia hapo awali, nimetumia muda wangu mwingi sana kwa kuchunguza na kugundua kwamba wewe una msaada kwangu.
Haya, sema nakusikiliza.
Unajua Tania, wewe ni mwanamke mzuri sana. Zaidi ya yote nafurahishwa na utendaji wako wa kazi, na ndio maana umenipa sababu ya kutaka kujua zaidi. Mimi sitaki kuwa chura anaolinda maji sio ya kwake.
Mbona kama unaongea kwa mafumbo? Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha nakuhitaji. Nakupenda sana Tania.
Unasemaje wewe?